Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kwako mfuatiliaji mpendo wa Promover TV pamoja na wewe msikilizaji wa redio popote pale ambapo unatusikiliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibu nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi kinajulikana kama Ushuhuda. Ni mahali hapa ambapo huwa tunakutana kwa ajili ya kuweza kusikia mapito ya watu mbalimbali, shuhuda zao kuelekea kwenye wokovu. Lakini kupitia yale mapito yao tunakuwa tunajifunza mengi mengi zaidi. Kwa hiyo leo pia ni siku nzuri ambapo niko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye yeye ana ushuhuda mkubwa sana sana. Ushuhuda huu hakika ninaamini utakubariki iwapo utaamua kukaa nasi tunapoanza hadi pale tamati ya ushuhuda huu. Niko naye hapa, tuanze kwa kumtambua majina yake kwanza, alafu ndo tuende kwenye ushuhuda wake kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama tu.
Unaendeleaje?
Naendelea, niko vizuri kabisa, amani. Ndio.
Ninafurahi sana kuwa nawe kwenye kipindi chetu cha ushuhuda siku ya leo.
Ndio.
Tukutambue kwanza kwa majina kabla hatujasikia ushuhuda wako.
Kwa majina naitwa, jina la zamani kabla sijampokea Yesu nilikuwa naitwa ni Selemani Musa. Lakini kwa sasa hivi naitwa Jackson Musa Kapipi kwa sababu nimempokea Yesu, jina la uokovu hilo. Ndio.
Tupatie kwa ufupi tu ushuhuda wako unahusu nini? Kitu gani tutakwenda kukisikia kwenye ushuhuda wako?
Kwenye ushuhuda wangu ni kitu ambacho kile nilivyokuwa nimejiingiza kwenye formula ya uganga, kwenye masuala ya uganga. Ile masuala ya uganga aliniletea shida sana kipindi hicho, mpaka kafuta kumbukumbu zangu za maisha, nikaanza kuchanganyikiwa kabisa kwa sababu ya kutumikia mizimu ya kunifanya kuwa mganga. Sasa nilipata shida kwenye maisha yangu, na wala nilikuwa sina maisha mazuri kama unavyoniona sasa hivi hapa. Nilikuta nimeshaanza kuchanganyikiwa, ni kuwa kama chizi.
Sawa, hiyo ni kwa ufupi. Ameeleza kwamba kutokana na masuala ya uganga haya, kulazimishwa uganga, vitu kama hivyo, alikuwa amepoteza kumbukumbu ama ameanza kuchanganyikiwa. Tutakuja kufahamu kwa undani zaidi kuhusu huu ushuhuda wake. Ni kuombe tuweze kwenda wote hadi pale ambapo tutakuja tukuage. Jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari, dokta wa roho, na ukaribisha sana tuweze kwenda wote hadi tamati ya kipindi hiki. Tujikabidhi kwanza mikononi mwa Mungu kabla hatujaanza ushuhuda huu. Karibu mtumishi, tuombee kwa ajili ya kipindi chetu.
Ndio. Baba yetu ulioko mbinguni, tunajikabidhisha mikononi mwako kwa wewe ni Mungu mwenye uweza na utukufu. Wewe ni Mungu mwenye baraka na heshima Baba. Tunajikabidhisha huduma hii mbele zako. Wewe ukatutawale ukatufunike kwa damu yako Yesu Kristo. Tunaenda kuvunja kila nguvu za mizimu, tunavunja kila nguvu za giza, hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila hila za shetani, tunakataa kila nguvu za ibilisi zinaenda kinyume, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunamkaribisha Yesu Kristo atutawale na atuongoze katika huduma hii, na atuongoze na atujie, atuwekee ulinzi uliokamilika kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye uaminifu Jehova. Ni wewe Baba tunakutarajia katika maombi, katika huduma hii. Wewe ndio ukatubariki na kututakasa kwa damu yako yenye thamani, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina, amina. Naam, okay, haya. Mtazamaji na msikilizaji, tuko tayari sasa kwa ajili ya kusikia ushuhuda huu kwa undani zaidi. Nami nitakaa nyuma ya kamera hapa kama kawaida kwa ajili ya kumuuliza mtumishi wa Mungu maswali kama yatakuwepo wakati huu ambapo anaendelea kutueleza kuhusu huu ushuhuda wake. Basi mtumishi wa Mungu, nikukaribishe ili tuanze kusikia kuhusu ushuhuda wako, lakini ningetamani uanze tena kujitambulisha kwa majina yako. Karibu.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji na watazamaji. Kwa jina naitwa Jackson Musa. Jina la zamani kabla sijampokea Yesu nilikuwa naitwa Selemani Musa.
Basi karibu, hebu tueleze sasa kuhusiana na ushuhuda wako na simulizi kwa ujumla. Karibu sana.
Kuhusiana na ushuhuda wangu, ushuhuda ulianza kipindi kile ambapo nilikuwa niko naishi nyumbani. Mimi ni mzaliwa wa Tabora, Mwanza Road, mtaa wa Utusini. Nimezaliwa Mwanza Road, nimekulia Mwanza Road. Kuna watu wananifahamu, watu wengi sana kwa Mwanza Road pale. Ni mtoto wa Mzee Musa. Ndio, nimezaliwa kwenye mazingira ya Kiislamu, makulio ya Kiislamu. Kipindi hicho tumekuwa kwenye umri wa utu uzima wa kutafuta maisha. Wazo lilinijia na kusema bana, twende tukatafute maisha. Nikatoka hapo nikaenda kijijini kule kwa kakaangu. Kufika kwa kakaangu kulikuwa kuna rafiki yangu ambao tulikuwa tuko naye karibu sana. Tunashirikiana mambo mengi. Tukafika kule tukaanza kubadilishana mawazo kuhusiana na maisha. Nikamkuta rafiki yangu Leonard, nikamuuliza vipi ndugu yangu? Akasema shwari, unaonaje maisha ya sasa hivi? Nikamwambia maisha ya sasa hivi Tabora Sio mazuri, unaonaje tuende tukatafute maisha huko mbele? Akasema sawa, haina shida, mimi mwenyewe nilikuwa na wazo hilo la kwenda kutafuta maisha Mwanza. Alivyoniambia nataka kwenda kutafuta maisha Mwanza, nikamwambia je, kwa nini tusiende Dar es Salaam? Dar es Salaam kule ndo kuna changamoto ya maisha na biashara zinatoka nyingi.
Kuna umri gani kipindi hicho?
Kwenye umri ule kipindi hicho nilikuwa kama na umri ya miaka 20 na 23, 24.
Swala la shule ilikuwaje hapo?
Shule nilikuta nimeachana na shule muda mrefu kidogo.
Ulikuwa umehitimu?
Nilikuwa bado sijahitimu.
Shule haukumaliza?
Sikumaliza.
Kwa nini?
Kutokana tu na mazingira, tunajua ujana huu, ukiingia ujana masuala ya ajabu yalianza, tabia za ajabu ajabu, shule ikashindikana kuendelea na shule kutokana na kutokujielewa.
Sawa.
Kipindi hicho tulikuwa hatuoni umuhimu wa shule. Tukashauriana hata kwa nini tusiende Dar es Salaam? Akasema sasa nauli itakuwaje? Mimi nikamwambia nauli mimi nitaenda kuuza, kuna kitu changu nitaenda kuuza kama kitanda kule nyumbani nimekifungua. Nitaenda kuuza na kitanda nyumbani. Tukaelewana sawa sawa, akakubali. Yeye akasema ngoja nikauze mazao, akavuna karanga, akavuna nyanya, akapandisha kwenye gari, tukaja naye mpaka Tabora mjini hapo kachoma. Akaziuza zile nyanya, kauza na karanga, akapatikana nauli kama shilingi 60,000. Mimi nikawa na shilingi 90,000. Tukashauriana, kipindi hicho tulikuwa tunaamini masuala ya waganga sana. Tukamwambia tutaendaje kule Dar es Salaam bila kwenda kuangalia? Akasema kuna mganga mmoja hivi, mganga wangu yeye yuko vizuri, tutaenda kuangalia kule ramani ya njia na jinsi ya tutafikaje fikaje kwa Dar es Salaam, na je tutakuwa na maisha gani kule. Tukaenda mpaka kule kijijini Mwakashindie. Alipopiga ramli, kabla ya kuanza kueleza, mimi kuna vitu vilipanda mwilini mwangu. Vilivyopanda vile mwilini mwangu kama dakika 5 nilikuwa sijielewi. Vilivyokuja kushuka ndo nikaja nikaambiwa na yule mganga. Ananiambia bana, wewe una mizimu na hiyo mizimu ni mizuri ya uganga, inataka uganga. Ukifuatilia utaona mambo yatanyoka, atakuwa mambo mazuri. Nataka uganga. Mimi nikauliza, je, hiyo mizimu nikifuatilia kiaje? Akasema kwanza inatakiwa ununue shanga. Nunue shanga. Akasema sawa, haina shida. Mimi nikaliwekea maanani hilo. Akaanza kuniambia ukinunua shanga kuna vitu vingine litakuelekeza, watakuelekeza. Kaambia sawa, haina shida. Tukatoka hapo na jamaa yangu, patikana nauli, tukalala hapa kwangu siku moja mjini. Tulivyolala mjini hapa siku moja, tukapanda basi asubuhi yake saa 11, tukaanza safari ya kwenda Dar es Salaam kwenda kutafuta bwana. Tukafika Dar es Salaam kule, tukafikia kwa ndugu zake na huyu jamaa yangu. Kwa kuna babu yake kule. Tumekaa pale. Tumekaa, kuna siku moja nimekaa ndani. Kuna vitu, yani nimekaa mida ya saa 11, nikaanza kujiona tofauti tofauti huku mwilini mwangu. Hichi na hichi sifahamu. Kuna vitu kama vikapanda, vilivyopanda nikapoteza fahamu mimi, sikujielewa tena baada ya hapo. Nilipopoteza fahamu, yalivyo baada ya dakika kama nusu saa hivi, nikaja akaanza kunieleza jamaa yangu, bwana kuna mizimu yako ilipanda. Yeye anasema kwa nini hujatimiza lile uliloambiwa na mganga la kununua shanga? Mimi nikuta nishadharau kwa sababu wakati huo akili kama za utoto utoto, nika kama nimesahau, sijatilia maanani hilo swala. Akasema atakao ununue shanga, ukishanunua shanga kuna vitu vingine atakuelekeza. Wamekuja hapa usiache wala usipuuze. Basi sawa. Tukaendelea masuala mengine, kuna baba yake mdogo akaja na jamaa yangu, tukaambia kuhusu na kazi, atutafutie kazi. Ikawa haina shida. Tumekaa baada ya siku kama wiki mbili. Baada ya wiki mbili zile, yule kakaangu akaja, yule nani babake mdogo na jamaa yangu akaja akaanza kusema bwana kuna kazi imepatikana iko Segerea kule ya kuchoma chipsi. Kaambia sawa, mimi ni mzoefu nishafanya hiyo kazi. Akasema sawa, nitakuunganisha na huyo dada ili muanze kufanya kazi hiyo. Kukaa baada ya siku mbili tatu, akanipa namba za simu, kampigia na yule dada, tukaelewana naye vizuri. Nikawa naenda kwa mwongozo wa simu mpaka Segerea, nikafika kwa yule dada. Kufika akanielekeza kwenye masuala ya kazi. Kuta kuna kabati pale, akanielekeza swala ya kazi. Asubuhi nikaamka, nikaanza kuchoma chips kama kawaida. Maisha yakaendelea. Hilo swala la mizimu kuambia bana kununua shanga limeshapotea kichwani mwangu. Kaa nafanya kazi, ananilipa, narudi nyumbani saa 6 usiku. Unajua Dar es Salaam tena nako huko hamna kulala. Saa 6 usiku nifika naingia ndani nalala. Kuna siku moja tu, kwa sababu kwenye ile kazi tulikuwa tunajipa zamu, kwa sababu mwenzangu alikuwa hajapata kazi. Nimekaa nimeenda kama wiki moja, akaanza mwenzangu. Kaenda na yeye. Baada ya muda kidogo Tulikuwa kwenye matembezi, yuko na baba yangu mdogo, yule baba yake na jamaa yangu mdogo. Tuna matembezi Dar es Salaam pale lelini, Mabibo hiyo lelini. Tumetembea tembea tukakuta sehemu moja kuna mashanga. Nilivyoona yale mashanga na kumbukumbu zikanijia kichwani. Niliambiwa kama ninunue shanga. Yale mashanga sikujali sana, nikatoa shilingi 2000 nikanunua, nikaweka mkononi wa shoto, mkono wa shoto. Nimeweka mkono wa shoto yale mashanga. Narudi nyumbani, nafika nakaa tu, naingia chumbani nakaa, yakapanda. Yalivyopanda yakaanza kuongea Kikongo. Yanaongea Kikongo afu yani Kiswahili kinakuja yani cha kubabatiza babatiza. Sio kusema eti Kiswahili kama hichi ninachoongea sasa hivi hapa. Yani Kiswahili cha Kikongo Kongo. Akanambia sawa, umeshanunua shanga. Yalivyoshuka akaanza kunielezea. Umesema umeshanunua shanga, itakuwa ununue na mikuki miwili wa chuma. Miwili. Aliponiambia hivyo nikasema sawa, sawa, tunakubaliana kimdomoni, lakini kiakilini mwangu mimi sitilii maanani kivile sana. Tukaendelea kufanya kazi kule. Na nilipokuwa nikifanya kazi nikipata tu hela, na kwa kama nakumbushwa hivyo vitu vinanijia kichwani, ila sasa mimi sifuatilii, sitilii maanani. Mwisho wa siku yakaja akapanda ndani huku tena. Ilikuwa kila siku ni kupanda mizimu. Inapanda, ikanieleza bana, kwa nini hujanunua mikuki? Hela wanazo tushampa hizi hapa, nitakuwa anunue mikuki. Kuja kuambiwa hivyo na wale wanaosikiliza, wasikilizaji wangu. Kuja kuambiwa hivyo nikasema sawa, mimi nitanunua. Na nitanunuaje huku afu nitasipajua nakouzia? Mimi nitanunua tu Mungu akiniwezesha. Sawa. Au bali maisha yakaendelea, tulikuwa tunafanya kazi kule, kufanya kazi. Mwisho wa siku yakapanda, alivyoona mikuki sinunui. Yakapanda akasema bana, natakiwa tununulie nguo nyeupe mbili ambazo ni kaniki nyeupe mbili. Akwenda kununua nguo mbili zile ni kaniki, kwa sababu nilikuwa bado sijapata hela. Nikaanza kufanya kazi, nikapata kama shilingi 16,000. Kwenye ile 16,000 sikufikiria tena kwenda kununua makaniki, kwa sababu nilikuwa nimeenda kule na nguo chache. Nikasema ngoja kesho hii hela nikanunue nguo za kushindia. Asubuhi naamka, hilo wazo linanijia niende Karume nikanunue nguo. Yakapanda. Nilivyopanda yakaanza kuambia bana, huyu bwana anakuwa anakaidi tunavyomwambia, na nitakuwa kanunue nguo haraka sana, asije akakaidi akanunua vitu vingine ambao hatupendi sisi. Yalivyoshuka akaanza kunielezea, nikasema huu mtihani. Mimi nikaachana nao, wala sikufuatilia kusema eti nikanunue nguo. Nikakaa na tunafanya tu kazi kama kawaida, naenda narudi, naenda narudi, nakaa kwa yule bibi. Sasa kuna wakati nilivyokaidi kuwa nanunua vitu, mwisho wa siku yakapanda, akaniambia sasa nitakiwa arudi nyumbani upesi iwezekanavyo, kwa sababu huku kila tunachomwagiza atimizi. Alipokuja kunielezea mimi nikasema sasa narudije nyumbani, sina nauli. Oh, takiwa arudi nyumbani, tu nauli tutampa sisi wenyewe. Akasema paje, kuna mwanamke atakuletea nauli hiyo, ataleta mwanamke. Sawa, mimi nikakaa nikaendelea kufanya shughuli zangu zingine. Nikafanya shughuli zangu zile, nikawa nitakwenda na kurudi kazini kwangu nafanya kazi. Akati nazungumza na akati masuala hayo na kaidi kaidi katika nafsi yangu. Kule kwa mama ninaofanya kazi yule dada, na yeye yuko anabadilika tu kila siku. Kila siku maisha jinsi yanavyokwenda anabadilika, anakuwa mtu wa kunichukia, hatuelewani naye. Alafu sio kusema eti kazi sifanyi vizuri, nafanya kazi vizuri tu ambavyo vile nilivyokuwa nafanya mwanzo. Sasa na yeye alikuwa ananichukia, ananifokea ovyo, na mimi akiwa ananifokea hivi nakuwa na hasira na jazba. Akili inavurugika, yani hata sijielewelewi. Kuja huku kuna siku nimekaa huku na rafiki yangu wa kike, nimetoka nje, wakati nimetoka kulala asubuhi, akaniuliza vipi tele, mbona una mawazo hivyo? Nikamwambia mimi na mawazo kwa sababu na shida, natakiwa nirudi nyumbani. Natakiwa nirudi nyumbani afu na nauli sina. Kwa hiyo utanisaidiaje? Akaniambia hii mimi kuna kukusaidia, ndio naogopa kunieleza mimi, tunasaidizana hata kimawazo hata kifedha. Nikasema sasa kama unaweza kunisaidia nisaidie laki hapo. Kama masiala, nilikuwa naongea kama masiala, nisaidie laki. Akasema laki, vumilia mpaka huu mwezi, mpaka kwenye mwezi wa 8. Ilikuwa ni mwezi wa 7 kipindi hicho. Vumilia mpaka kwenye mwezi wa 8. Nikasema mwezi wa 8 mbali, afu shida niliyokuwa nayo mimi ni kubwa na nigharimu niondoke sasa hivi, sijielewelewi. Sasa hivi nimekuwa sina hata amani. Akasema basi kama inawezekana kesho mimi nitakuletea hata shilingi 50,000 nusu yake. Hiyo nyingine mpaka nikipokea ndo nitakupa, kama ungekuwa unaweza kuvumilia. Kaambia sawa. Mimi nilitika sawa kwa sababu ya kumdharau, sikujua kama ataniletea.
Ya kumdharau tu. Nikasema sawa, nikajua hizi ni story tu, waweze wakaniletea hiyo hela kunisaidia 50,000 bila kazi yoyote. Nimekaa nikalala, asubuhi nikaamka, naamka nakuta taarifa bwana kwa bibi. Babu, kuna nani, kuna binti moja alikuwa kutafuta hapa. Akasema nani? Yule anayekaa nyumba ya jirani pale anafanya kazi kwa mwalimu. Nikamwambia sawa, atanikuta. Nimekaa pale nje hata muda hujapita muda mrefu, kapita yule binti. Kupita akaniita, Selemani njoo. Nikasema nikuletea ile hela, akasema nimkuletea ile hela. Mimi sikuamini, nikasema umeniletea ile hela? Iko wapi? Akanikujulua pale mbele za watu. Nikamwambia usinipe hivyo, tuzunguke nyuma ya gari. Tukazunguka nyuma ya gari, akanipa. Kuangalia hivi ile hela ile 50,000. Sikuamini kabisa. Nikaingia ndani. Kuingia ndani na hesabu kuna na furaha za hatari. Wazo la kusema mwanamke ataleta hela niliyoambiwa na mizimu alipo tena lishafutika kwenye akili zangu. Nikawaza hapa niende Karume nikanunue nguo. Na ndio hiyo shauku yangu zamani ilikuwa. Kwa sababu ya ujana nilikuwa kipindi hicho ndo nachipukia sasa ujana. Ndio kipindi hicho sasa nimetoka kwenye utoto naingia kwenye angalia utu uzima. Nikanunue nguo.
Na pesa vipi? Ulikuwa una kwenye kazi yako kule pesa ulikuwa unaingiza?
Pesa nilikuwa naingiza. Pesa nilikuwa naingiza na pesa nilikuwa naingiza ni ndogo kwa sababu unakuta ukiingiza shilingi ngapi, shilingi 4,000 anakulipa tajiri. 4,000 ukitoa shilingi 1,000 ya nauli ya kwenda na kurudi, unabaki na 3,000. Na 3,000 hapo ukija ukienda kuzunguka zunguka umenunua umekula makapile, hela hakuna. Sasa mwisho wa siku pale nilipoingia nikawa nawaza kwenda kununua nguo Karume, wazo la kuweka kwa ajili ya nauli likapotea. Nikawaza kwenda kununua nguo Karume. Kwenda kununua nguo Karume pale pale ile swali likaisha, mimi akili yangu ikapanga kesho nikiamka asubuhi nikanunue nguo Karume. Tumekaa mida ya saa 11, tumekaa pale familia nzima. Tunapiga story, tunaongea, tunazungumza, tukaanza kuongea mabishano ya ukabila. Kwa bishana masuala ya kabila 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 kabila, mwisho wa siku tukapishana kauli, tukashindwa kuelewana pale. Kuna wale watoto ambao mama zetu wadogo ndo wakajisikia vibaya, wakawa kama nimewashushia heshima, kwa sababu mimi nilikuwa tu kama pale ni mpitaji, sina udugu nao, udugu umekuja kwa sababu ya yule jamaa yangu. Nikawa kama nimewashushia heshima. Wanaambia Selemani unatutukana sisi, wanatushushia heshima namna hiyo. Pale pale alipoongea hivyo nikaingia chumbani, hasira, nilipata hasira afu kifua kikajaa. Nikaa kama nimechanganyikiwa changanyikiwa. Yale madubwana yakapanda kichwani. Alipopanda siku yenyewe rafiki yangu alikuwepo. Alipopanda akakusema kwa nini anakwenda kinyume na sisi tulivyomwambia ya kwenda nyumbani, nauli tumempatia, anawaza kwenda kununua nguo. Sasa anavyoenda hivyo sisi tutamfanya kitu kibaya. Tumwambie arudi nyumbani sasa hivi, arudi nyumbani muda si mrefu ili akatufuatilie huku, maana yake hawezi kutufuatilia mambo mengi. Na kama akiendelea kukaidi tutamtembeza kwa miguu. Mwambieni kabisa sisi hatuna mchezo, tutamtembeza kwa mguu hapa mpaka Tabora. Mwisho siku yakashuka akanielezea. Kunielezea mi pale pale wale kina dada wakaanza kuongea maneno ya ajabu ajabu ya kuhusu vile jinsi tulivyo shindana, tushindwa kuelewana kwenye zile story tulikuwa tunaongea. Baada hapo mimi nikawa najisikia hasira jazba. Usiku huo nikakusanya nguo nikaweka kwenye begi. Tena nikachukua begi langu usiku huo saa 4 nikapanda gari nikaenda wapi Jetirumo kwa kuna dada yangu Jetirumo mule kule. Nikafika nikashuka nikaenda kwa dada nikamuelezea, akasema yeye nimezidi kukaa kwa watu. Singekuja kukaa hapa. Kwani ulikuwa unakosea kitu gani? Nikamwambia sasa dada, mimi kesho naenda, yani hapo sijielewi. Mimi naenda. Kukaa kidogo yakapanda. Kaanza kuongea Kongo, oh, wakati wa kwenda atakuwa anunue nguo nyeupe kwanza ndo aondoe safari ya kwenda. Nguo mbili. Wala asiwe na wasiwasi na kuhusu na hela ya nauli, na hela ya nini, hela ya chakula njiani. Hela ya chakula tutampatia tena na sisi. Akashuka dada akanielezea. Kwanza akaniuliza hayo manini mamitambiko ya wapi? Mbona anaongea tofauti tofauti? Nikasema ya kwetu. Mimi hili na hili sijui. Haya kwetu nimekazania. Mwisho wa siku dada akajitolea hela yake 3,000. Tukaenda sokoni yetu wapi kwa Limboa pale, tukaenda kununua nguo. Tukazikuta zile kaniki mbili tukanunua za kukata kama vitambaa tu hivi. Nikarudi huku nikajifunika. Nilipojifunika yakapanda tena, akasema sawa. Nitakiwa aende anatimiza hivi hivi. Hata akifika nako Tabora anunue mikuki miwili ya chuma. Akinunua mikuki miwili ya chuma tutaendelea kumfahamisha tu. Tutaendelea kumfahamisha jinsi cha kufanya. Siku ya pili ya tatu nikaenda kukata tiketi kuelekea Tabora. Kukata tiketi Ubungo.
Nikalala pale stesheni kulala. Asubuhi nikapanda gari saa 11 kaanza kurudi Tabora. Kurudi Tabora niko njiani, kuna dada mmoja tulikuwa tumepangana naye pale, chukua tuongee naye, yeye kaweka sikioni tu foni na masimu yao makubwa haya wana chat chat tu. Tuna tuongee naye. Tulifika sehemu moja hivi kwa kuna hoteli ikapaki basi. Hivyo paki basi. Wakashuka watu wote kwenda kuchukua vyakula kwenye hiyo hoteli. Mimi hela ya kula sina, nimekaa kwenye siti. Baada kidogo namuona dada mmoja anakuja anakuja na chipsi kwenye mfuko. Akanipa kwenye mfuko chipsi. Wala sikumuuliza, nikaendelea kula tu. Kula chipsi, kula chipsi, tumekuja mpaka Tabora. Kufika Tabora yule dada akatoa 2000 akanipa. Afu hatuna maongezi naye. Hata kwenye sisi tulikuwa tumepangana hatuna maongezi naye, akanipa 2000 akasema hii hapa hela ya nauli. Nikamwambia umejuaje? Akasema najua tu kwa sababu kama hela ya kula umekosa, ya nauli ndio utakuwa huna kabisa, sio nakaa mbali kidogo. Nikamwambia eh. Nikashuka napanda bodaboda nikaenda mpaka nyumbani. Kufika tu nyumbani nashuka nikavaa yale mashuka. Hasa kipindi hicho imani inashaanza kunijia ya kukubali yale mamizimu. Nikajifunika na mashuka meupe. Kujifunika nimekaa mlangoni akapanda. Wala sijachukua muda yakapanda. Yakaanza kueleza oh anataka, akaanza kumueleza baba na mama. Kipindi hicho mama alipoona anapanda, mama akawa akaingia chumbani akaanza kukemea tu. Anakemea, anakemea. Mimi yale mamizimu.
Mama yeye ameokoka, si ndio?
Yeye alikuwa kaokoka.
Na baba
Baba bado Muislamu. Akawa anakemea mama huko. Kwa jinsi kwa maelezo niliyokuwa napewa, akawa anakemea. Mimi niko sebleni hapa tunazungumza, mamizimu imepanda, anazungumza na huyo mzee. Oh, anatakiwa mbuzi wawili. Mbuzi. Anatakiwa mbuzi mweusi na mikuki miwili. Akinunua vile vingine tutamuelekeza. Yakashuka akanieleza, akasema sawa. Nikaanza kufanya kazi sokoni kama nilivyokuwa nafanya hapo Kachoma. Nafanya kazi nauza samaki. Cha kushangaza pale sokoni nilipokuwa nafanya biashara, nilikuwa nikifanya biashara mtu anaweza kaja hapo kununua samaki akitoa shilingi 10,000. Nikiangalia ile 10,000 nakuta 12,000. Nikimwangalia huyo mtu simuoni, nakuwa kama nimepewa hela kimazingara zingara tu. Unajikuta kwa siku nilikuwa naingiza mpaka laki, 50,000, 80. Unakuta nilikuwa na hela nyingi. Kipindi hicho zile hela zile hela nilivyokuwa napata hela nyingi. Sijajua zile hela naeletewa kwa mfumo gani, na kumbe zile hela nilikuwa natakiwa nikanunulie mbuzi, nikanunulie na mikuki jinsi nilivyoagizwa. Zile hela basi nikawa napata hivyo hivyo hela. Hivyo hivyo hela. Kuna akili moja ikanijia, kuna mganga wa kienyeji alikuwa jirani pale. Nikaenda, nilipelekwa. Nikaenda nikapigwa ramli, nikapiga ramli. Wakaniambia bwana una mitambiko inatakiwa ufanyaje? Yaani mitambiko yenyewe ya kiganga inatakiwa wewe utimizie, kuna vitu walikuambia utimizie hivi na hivi na hivi. Kama anavyosema mizimu, na yeye akasema hivyo utimizie mbuzi na mikuki mingine utaita yenyewe, tutaita yenyewe atakuja kuelekeza. Sawa, kipindi hicho na hela mfukoni. Wazo likanitoka kabisa kusema nikanunue nini mbuzi. Hatua nilikuwa kama na 200,000. Wazo likanitoka. Hilo wazo lilonitoka, hela zikakata kama mwezi. Nikawa nikaenda sokoni, kazi yenyewe kupata inakuwa shida. Nikipata biashara hazitoki. Inakuwa ni masuala ya maruweruwe tu. Kujiuliza nini? Kwenda kupiga ramli kwa mganga. Kipindi hicho nilikuwa naamini sana waganga. Kupiga ramli kwa waganga naambiwa bana, mizimu umeikosea, kuna vitu walikuambia ukashindwa kununua. Akasema sasa kuna vitu nilishindwa kununua. Hebu waombeni, waite, waombe ili waniachie nifanyaje? Nianze kufanya kazi tena. Nitavinunua.
kwani kwa mganga ulivyoenda kwa mganga alikwambia ni nini hicho? Ni vitu gani vinakusumbua?
Mganga aliniambia ni mizimu.
Mizimu.
Ehe.
Akakwambia ni mizimu ya aina gani hiyo?
Alisema ni mizimu ambayo inayotaka uganga. Kama nilivyoambiwa kipindi kile. Ehe. Na hivi mizimu kuna vitu vinataka vinunuliwe, na vile vitu nadhani ushaambiwa ununue. Sasa vile vitu kuta nishaambiwa kununua, nikakaidi, ndio yakafunga pesa. Nikawa sipati hela kama muda wa mwezi. Hata kazi kupata inakuwa shida, nikipata biashara hazitoki, inakuwa maruweruwe tu ovyo ovyo. Nikarudi kwa mganga kupiga ramli, akasema ni kitu ni hichi mzimu. Kuna vitu uliambiwa utimize ukashindwa. Ukashindwa kutimiza. Sasa pale pale nikafanyaje? Pale pale nikamwambia sasa iteni, mimi nitafanya vitu vyote. Na leo mizimu inakuwa yani kama yanasikia tu. Nilipofanya kitu kama hicho, yalifungua pesa, nikawa napata hela tu nyingi za kutosha. Nilipopata kuna kipindi nilipata kama 200,000.
Nilipopata hizo 200,000 nikaenda kuna ndugu yangu ambaye mkubwa wangu yuko kijijini kule. Nikafika kijijini kule nikanunua mbuzi kwa babu. Nikachukua yule mbuzi nikampeleka kwa ndugu yangu yule mkubwa wangu kule kijijini. Aniwekee kwa sababu mjini mimi nitashindwa kumweka. Kamweka, kaka kanielekeza bana kuna mganga ambao anaweza kuyachimbua haya, kuyatimizia ili yaanze kufanya kazi. Akanipeleka kwa yule mganga, tukaelewana naye, tukaelewana kama 200,000 ili kuyachimbua ili yaanze kufanya kazi kukabidhia uganga. Sawa, mimi nikamtangulizia kama laki, nikarudi mimi mjini kuanza kupambana. Nikaanza kufanya biashara. Kufanya biashara yakaninyoshea hivi. Pesa nikawa napata, yani pesa nikawa napata mpaka najishangaa mwenyewe hizi hela zinatokea wapi. Mwisho wa siku nikaja nikapataga siku yenyewe siku moja kama 150,000. Nilipopata ile 150,000, akili ikabadilika, akasema kwa nini sasa hivi niko nyumbani, naishi nyumbani. Kwa nini mimi hii laki, kwa nini sinunue, nisitafute chumba nikapanga, nikanunua godoro nikaanza kukaa na maisha yangu. Yaani pale pale formula na future ya nini ya kupata tena hela nikawa nimeshaiharibu. Na ndo mwanzo wa kuchanganyikiwa, wa kuwa kama akili zangu zinataka kupungua. Yaani ogopa msikilizaji au mtazamaji, ukiona mizimu inakusumbua uifuatilie. Ukifuatilia najua unakubali kila kitu. Unakubali kila kitu. Mi pale pale tu nilivyoikatalia ndio ilikuwa chanzo cha kuharibika mi akili. Cha kwanza nilikuwa sinywi pombe, wala nilikuwa sivuti sigara wala bangi. Hivyo vitu ndo nilikuwa napenda mie. Nikawa napenda sana kuvuta sigara, kuvuta bangi, kunywa pombe. Yaani pale pale nikashindwa kujielewa kabisa. Yaani ufahamu wangu wa nyuma ukawa hauko sawa. Kurudi kwa mganga, kwa sababu naamini kwa mganga, kurudi kwa mganga akaniambiaje, wewe kuna vitu umekosea. Kuna vitu walikuambia utimize na ulete kwangu hapa ili aweze kukuchimbulia. Wewe sasa una mawazo yako unapeleka sehemu nyingine. Sasa wamesema wanataka kufanya kitu kibaya. Wanataka kufanya kitu kibaya. Kitu gani? Kukaa muda si mrefu yakapanda. Yakapanda, naongea kwa hasira, na alikuja kwa hasira, kwa kasi, kwa maelezo ya mganga alivyokuwa ananiambia. Bwana wamekuja wanasema wewe unaenda kinyume na jinsi wanavyohitaji wenyewe, wamekuelekeza kuna vitu vya kufanya, umeshindwa. Yule mganga mwenyewe akaniambia, babu, umeingia sehemu nyingine, inatakiwa ujipange, kwa sababu mizimu kama mizimu, na hiyo mizimu yako ni mikubwa. Hiyo mizimu ni mikubwa, sio mizimu hii kama mingine. Hii mizimu sio ya hapa, ni mikubwa. Sasa wewe umeenda kinyume jinsi inavyohitaji yenyewe, na yenyewe imesema itakufanya kitu kibaya, inatakiwa uitimizie kitu inavyotaka. Pale pale akili yangu ilikuwa sio haiko vizuri, nikaona huyu mganga naona kama naye ananichanganya. Nikaondokaga, nilipoondoka kurudi nyumbani huku, nikawa sasa nikipata hela pombe, bange, masuala ya ajabu ajabu tu yote yakawa ni kwangu. Kipindi hicho na kama nachanganyikiwa na kama hujui mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa unachanganyikiwa, unajiona wewe uko sawa, kumbe unachokifanya sio. Kwa ulimwengu wa macho ya watu ndio wanajua huyu anachanganyikiwa. Mimi nikawa najiona niko sawa, nikawa nafanya masuala ya kunywa pombe, na kuja nyumbani hapa na vunja vunja vitu, na piga piga vitu ovyo kwa mama. Mama mwenyewe namsakizia ni mchawi, kumbe hakuna. Kuna kipindi kimoja nimeenda kulala kwa mdogo wangu kule, mdogo wangu kaniachia chumba, yeye kaenda Dar es Salaam. Nimeenda kulala usiku. Usiku ni mida ya saa 4 hivi. Usingizi ukaja mzito. Nikazima redio. Hivyo zima redio nikapoteza fahamu. Sikujielewa. Nikawa naona hivi, afu nimelala, afu sina nguvu ya kuinua hata mkono. Kuna nikaangalia kwenye kochi, kuangalia kwenye kochi kama kuna nguo zimejikakaa vibaya, nikasema hizi nguo nimewekaje vibaya. Zile nguo zikabadilika kama mtoto mchanga. Zilipobadilika kama kwa mtoto mchanga, nikaona yule mtoto anakuwa, anakuwa, anakuwa mpaka akawa mtu mzima. Akakaa kwenye kochi. Alivyokaa kwenye kochi akanifuata mpaka pale nilipolala, akafika akaninyenyua hivi. Sina mimi nguvu ya kufanya chochote kile. Kuinua mkono kufanya hivi sina. Akaanza kuniambia wewe unajifanya mgumu sana na umetukeuka jinsi tunavyohitaji sisi. Inatakiwa sasa ununue ungo mwekundu, afu vitu vingine tutakuelekeza. Na hii ukishindwa na hii kufanya utafahamu jinsi tunavyokufanya, utajua dunia ni iko vipi. Mi pale pale alifika kapita ukutani. Kitu cha kushangaza, niliona mtu kapita ukutani kama kayayuka.
Alivyoyayuka kupita ukutani, mimi nikaja nikaamka nikapata nguvu ghafla. Nikaanza kupiga kelele, nikatoka nje. Kutoka nje nikaanza kuamsha watu ovyo. Wapangaji mule ovyo mpaka na mama mwenye nyumba. Nikamwambia mama, humu ndani sio, nimetembelewa, kuna mchawi kanifuata. Yaani niko maenge maenge ninavyoongea kama niko yani kama chizi, kuna mchawi kanifuata. Wakanambia wewe una matatizo gani? Nikawa naangalia nifungulieni mlango niende kalale nyumbani, humu siwezi nikalala. Una matatizo gani Selemani? Nikamwambiaje? Matatizo ndo kama hayo, nimefuatwa na mchawi na ananielekeza nikanunue ungo mwekundu, mimi sielewelewi. Hata sielewi. Akasema sasa unataka tukufungulie geti, unajua sasa saa ngapi? Akasema mimi najua saa 4 hii, nimezima redio sasa hivi. Akasema saa 9 usiku hii, sio saa 4. Unataka uende wapi? Nikasema mimi naenda nyumbani, siwezi nikakaa humu. Nikaanza kusikia minong'ono, anasema huyu kashaanza kuchanganyikiwa. So, mimi nikatoka nikaenda paka nyumbani. Kufika nyumbani mimi naingia tu nyumbani hivi, nimegonga mlango, wamenifungulia. Naingia nyumbani, nikawaita kina mama, baba, nikamwita. Katoka sebleni. Kutoka sebleni wote huko sebleni. Nikaona kule chumbani kwa kina mama kuna mtu kapita kama na nguo jeupe. Vuu. Kayayukia kwenye ukuta. Hapo ndo nilizidi kuchanganyikiwa kabisa. Nikaona ili balaa gani? Nikamwambia jamani, si nimeona mtu yule kule. Wakaanza kuniambia acha ujinga, unakuwa unaanza kuchanganyikiwa wewe. Na mtu namuona. Akasema unachanganyikiwa wewe. Nikasema nachanganyikiwa wapi? Ninachokiona ndo hicho. Baba akataka kwenda uani na baba akaniambiaje? Akasema mimi wacha nikalale kwenye kile chumba kule wataiba. Baba akatoka kaenda, mama akataka kwenda uani. Hofu imeniingia, woga umeniingia. Nikasema mama hakuna kutoka, nikang'ang'ania mlango, hakuna kutoka ndani. Yaani ilikuwa kama mwendawazimu hivi. Hakuna kutoka. Kusema sasa nini? Yaani ilikuwa pale sebuleni wakizima taa. Akizima taa kuna kitu kinanijia, kama kuna kitu kama kinapanda kichwani. Kikipanda kichwani, yaani naona giza. Hata hivi ninavyoona naona hivi kwa macho, lakini naona giza. Naanza kuona, naona giza, najiona niko sehemu nyingine. Mpaka naanza kupiga kelele, nasema mama, hebu niangalieni hivi, naona sioni sasa hivi hapa. Anasema bwana unaona, wewe unaanza kuchanganyikiwa. Siku yenyewe nimekaa pale, nimekaa sebleni mpaka asubuhi. Nimekaa hivi macho silali. Asubuhi palipokucha hiyo hali ikaisha. Nikaenda sokoni, kwenda kufanya kazi hivyo hivyo, na kazi zenyewe zikaanza kuwa ngumu. Ukipata hela wewe akili yako inawaza kwenye pombe. Pata hela inawaza kwenye sigara, kwenye bange. Nikawa ndo maisha yangu hayo ya kuishi kama hivyo. Nimeishi hivyo kwenye mazingira. Mwisho wa siku ilikuwa ikifika usiku nikiingia kulala, ikifika saa 7 saa 8 usiku, kuna hali fulani ilikuwa inanijia kama kitu kupanda. Kwanza ikifika saa 8 usiku najikuta naamka. Nakuwa kama nimeamshwa. Kuna hali fulani inanijia kichwani. Nafika inapanda mpaka kichwani. Ikifika kichwani, ese, hadi mpaka nasema ninashindwa nisemeje. Ikifika kichwani najikuta niko sehemu nyingine, kama kuna sehemu moja nilipelekwa. Yaani nimekaa hivi hivi hivi, niko kitandani nimekaa nimeamka. Giza likanijia, ni usingizi mzito. Nikajikuta niko sehemu fulani, kama kuna mtaa huku nyumba huku nyumba. Ule mtaa ulinishangaza. Ule mtaa kila nyumba ina kama frame ya bucha. Na zile bucha nje kuna mabeseni. Mabeseni, yale mabeseni yamejaa damu. Damu nilipofika pale kuna mtu nilimuona na kucha ndefu, afu mtu mwenyewe mrefu kavaa kama likanzu kanzu hivi jeupe, linguo jeupe, nywele paka miguuni, kucha ndio usiseme. Nilimwangalia vitu mara moja usoni, sikurudia tena kumwangalia, nikawa nimeinama hivi. Anachukua nyama ananipa. Kwanza alichukua nyama yeye mwenyewe akala. Akala akala, aongei, akachukua akanipa. Kula.